Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Kama askofu amesema, mimi ninaitwa Benjamin Kimayo. Nampenda Bwana Yesu, yeye ni mwokozi wangu. Na natoka sehemu za Kitale. Ukifika Kitale pia unaenda sehemu inaitwa Endebess. Bwana asifiwe. Nina furaha siku ya leo kuwa mahali hapa na kuwatembelea ninyi. Nashukuru sana kwa sababu ya yale Mungu amefanya na amefanya mema tukaweza kufika siku ya leo. Amen. Benjamin Kimayo ni family man, niko na mke na watoto. Kwa hivyo nilipokuwa nikija wakatuma salamu niwasalimie, mnapokea salamu zao. Na pia wale wachungaji ambao niliongea na wao pia walinituma salamu kuja mahali hapa niwapie, mnapokea salamu zao pia. Tumekuwa na kijana yangu hapa Nairobi, tumekuwa naye jana, tungekuwa naye hapa lakini kuna mahali amealikwa, pia ametuma salamu niwasalimie, mnapokea salamu zake. Asante. Sasa kuhusu mimi imeisha. Nataka nizungumze leo, ujumbe wa leo nataka niongee juu ya imani. Nilipokuwa ninakuja nikafikiria kwamba, nikaomba Mungu kwamba nitazungumza juu ya habari gani. Nikaona ujumbe huu wa imani kanijia mimi. Nataka tuangalie habari juu ya imani. Pasipo imani hatungekuwa mahali hapa siku ya leo. Tunaamini kila ambacho Bwana alifanya 2000 years ago. Na hiyo imani kwa kuamini ambayo kila Bwana ametufanyia sisi, ndio maana tumepatikana mahali hapa. Nataka niongee leo juu ya habari ya imani. Nataka tuanze ya kwamba imani ni nini? Nataka tuangalie imani ni nini. Kuna mtu alisema ya kwamba faith is laying hold of unrealities of hope and bringing the realm of realities. Kwamba imani ni kuyashika mambo isiyo ya halisi na kuleta katika ulimwengu wa uhalisi. Kwamba kila ambacho haionekani imani inaileta. Haleluya. Kwa hivyo akasema hiyo ndio kazi ya imani, kwamba kila ambacho tunatarajia, kila ambacho tunafikiria kwamba tunaipokea, kwa imani tunaipokea na inakuwa a reality in our life kwa sababu tumeamini. Lakini napenda tafsiri ya Biblia. Maana ukiangalia Waebrania mlango 11 mstari wa kwanza umezungumzia vizuri juu ya habari ya imani. Nataka tuangalie Waebrania 11 na mstari wa kwanza. Ukiangalia mahali pale, Mungu ameeleza vizuri nini maana ya imani. Ama imani ni nini? Hebrews chapter 11 verse 1. Ukiangalia Waebrania 11 mstari wa kwanza, maandiko inasema ya kwamba basi imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo. Haleluya. Yaani imani ni kuwa na uhakika ya mambo unayotarajia ama yatarajiwayo. Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Naomba mtu atusomee mahali pale kidogo. Tunaona Biblia imeweza kutafsiri imani hiyo kwa njia nzuri sana. Pastor.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo.
Basi imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo. Matarajio sio imani. Matarajio sio leo. Matarajio ni kesho. Lakini imani ni leo. Maana matarajio hayo yatakuwa leo kwa sababu ya kuamini. Unapoamini unaanza kuyaona matarajio yako. Bwana asifiwe. Kila ambacho Mungu amezungumza juu ya maisha yako unaanza kuiona kwa kuyaamini. Maana matarajio sio leo, matarajio ni kesho. Ama tuna matarajio au matarajio ni leo? Mnatarajia kuwa na mimi saa hii? Maana si niko hapa, maana ni leo, si ndio?
Imani hufanya matarajio yako yakaanza kuonekana katika maisha yako. Matarajio gani? Yale ambayo Mungu amesema juu ya maisha yako, yale Mungu amesema juu ya hali yako, unaanza kuyaona kwa sababu ya kuyaamini. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo imani ni kuwa na uhakika ama uhakika ya mambo yatarajiwayo. Endelea baba.
Ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Neno bayana inamaanisha nini? Hello? Neno bayana inamaanisha nini? Udhahiri. Kila ambacho kinaonekana, kila ambacho unaweza kuthibitisha. Hello? Bayana ni kile ambacho unaweza kuthibitisha kwamba hii, kwa mfano kama ni kiti hiki, una uwezo wa kuthibitisha kwamba ni kiti. Unaweza kuza, unakiona. Kwa hivyo imani pia ni bayana ya mambo yasiyoonekana, kwamba yale mambo yasiyoonekana yanaonekana, unaweza thibitisha. Bwana asifiwe. Na hivyo Mkristo, kama hauna imani, mambo yako ni magumu, maana hakuna kile ambacho utaona, kile matarajio yako hutayaona. Lakini ukiwa na imani, yale mambo ambayo unatarajia yanaanza kuonekana kwa maisha yako, yanaanza kuonekana kwa maisha yako. Kwa hiyo kile ambacho unakiamini kinafanyika kwako. Haleluya. Napenda tafsiri hiyo sana, kwamba imani ni kuwa na uhakika ya mambo unayotarajia, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maandiko yanaendelea kusema hivyo katika mstari wa 6. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, maana yeye ambaye apende kumjia yeye lazima aamini kwamba yuko na kwamba wapo thawabu wale wamtafutao. Pasipo imani, mpendwa, hauwezi pendeza Mungu. Hebu tusomee mstari wa 6.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Bwana asifiwe. Mungu tunamuita Mungu imani. Na ili wewe kuwa na uhusiano mzuri na Mungu lazima uwe na imani, maana yeye ni Mungu imani. Bwana asifiwe. Maana kila kitu ambacho anafanya, anafanya kwa imani, anasema na inafanyika. Ili kudeal na Mungu ambaye ni Mungu imani, lazima uwe na imani. Na ndio maana amesema ya kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Bali yule ambaye anaenda kumjia yeye lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. So mwanzo wa kila jambo, mwanzo wa Ukristo, mwanzo ya ushindi katika mambo yako ya wokovu, lazima uwe na imani. Hata Bwana Yesu katika huduma yake, unaona anasema imani yako imekuponya. Mahali pengine anasema kwamba sijaona imani kama hii. Hii imani ni kubwa, hata inazidi ya Mafarisayo. Maana Mungu, imani inafungua mlango wa Mungu kukufikia wewe na kukuhudumia wewe. Haleluya! Kwa hivyo ni muhimu mtu wa Mungu uwe na imani, uwe na imani, amini Mungu. Lakini watu wamegeuza imani yao, wameanza kuamini objects. Badala ya kuamini Mungu, wameanza kuamini mambo yanayoonekana. Wengine wanaamini maji. Kama hujampatia yeye maji au hujamhudumia, amefanya hiyo maji kuwa ni object. Kuna wengine wanaamini mafuta, ana unatembea na mafuta unafikiria ni waganga. Maana wameamini mafuta, unatembea nayo. Wamepoteza imani yao na lengo yao. Hatusemi ya kwamba uamini mafuta ama uamini maji, tunasema amini Mungu. Haleluya! Amini Mungu. Maana ukiamini Mungu unakuwa sawa na yeye na unajenga uhusiano na yeye. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa how do we get faith? Nakumbuka ya kwamba Yesu alitembea na wanafunzi wake baharini.
Na dhoruba yakaja, na Yesu akakemea dhoruba na akawaambia, ninyi enyi watu wenye imani ndogo. Na wakasema utuongezee imani. Maana waliona ya kwamba imani yao ni ndogo. Hata wewe mtu wa Mungu unapataje imani? Maandiko yanasema nini? Imani huja kwa kusikia, na kusikia huja kwa neno la Mungu. Unaamini nini? Unaamini kile Mungu amesema. Romans chapter 10 verse 17. Yaani imani huja kwa kusikia. Unaposikia kile Mungu anazungumzia, unaposikia habari za Mungu, ujumbe wa Bwana, na unaanza kuongeza imani kwake kwa kile ambacho amesema. Naomba tusomee mahali pale, mtu wa Mungu.
Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Amesema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Wacha nikwambie siku ya leo mpendwa, ya kwamba Mungu amezungumzia hali yako yote. Kila ambacho unahitaji ni kuamini kila ambacho Bwana amesema juu ya hali yako. Haleluya! Maana hakuna kila ambacho kinamshinda Mungu. He has answers, all answers of your life. Na ana jawabu hiyo. Jambo ni kwamba unaamini kila ambacho amesema. Una imani na kila ambacho amezungumzia katika hali yako. Na kabla ya kuamini hiyo, unajua kila amesema juu ya hali yako. Halo? Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa sababu kama haujui kila ambacho amesema kwa hali yako, utaamini nini? Lazima umsikie sauti yake. Lazima usikie amesema nini juu ya hali yako. Lazima ujue amekuzungumzia nini, ametoa direction gani. Baada ya kusikia yeye, amini kila ambacho amesema na unapokea, kwa sababu wewe unaamini. So build your faith in the word of God. Jenga imani yako kwa neno la Mungu, sio maneno ya watu. Mimi nimeingia kwa ibada hii, nimebarikiwa sana. Askofu, nimebarikiwa sana. Maana tumeingia mahali hapa, tumeabudu. Tumesikia kuabudu mpaka nikasikia kuinuliwa. Haleluya. Kwa hiyo ibada mpaka nimesikia kuinuliwa. Amen. Believe the word of God. Amini kile Mungu anazungumza. Amini kile Bwana anasema juu ya maisha yako. Amini kile Mungu anasema juu ya hali yako. Amen. Na utapokea tu hiyo kwa kusikia kila ambacho Bwana anasema, kwa kusikia neno la Mungu. Maana kupitia kwa neno la Mungu ndio chanzo cha imani. Ndio chanzo cha imani. Watu wengi ni wavivu kusikia neno la Mungu, hata kusoma neno la Mungu. Wanapenda kusomewa. I want to challenge you today. Kuwa kama kanisa ya Bereans. Maana wa Berea walipoambiwa jambo walienda kusoma tena na kurudia tena. Mimi nikiwadanganya sasa, kama unanitegemea peke yako na nikiwadanganya kwa sababu ya mahitaji yangu ya kibinafsi, nitakupoteza wewe, huwezi soma hata huwezi kwenda kurifaa kwamba hii neno ilikuwa inasema nini. Tumeambiwa na maandiko ya kwamba tuamini kile Mungu anasema, sio kila watu wanasema, hata si kila mtu anasema, kile Mungu amezungumzia. Amen. Maana kile ambacho anazungumzia sio changu. Haleluya. Na hiyo ndio inafaa uamini. Uamini hiyo hasa wakati huu wa siku za mwisho ambayo kuna mambo mengi. Maandiko yamesema waziwazi ya kwamba wakati wa mwisho kuna waalimu wa uongo watakuja. Hata kuna Wakristo wa uongo, Makristo ya uongo. Ninyi mnajua Yesu wa Tongareni. Ninyi hamjamjua yeye, maana ako mbali na ninyi. Mimi najua yeye. Anayejiita Yesu wa Tongareni. Sasa ile shida ni kwamba Yesu wa Tongareni anaenda kukimbilia Gavana Lusaka asaidie yeye. Huyu ni Yesu wa aina gani? Ambaye alikimbilia kwa gavana akamwambia gavana, unajua mimi watoto wangu hawana kazi, nateseka, hata sina Sana Kenya na watu wamekujua, wacha niandike watoto wako shule kazi. Just imagine. Maandiko imesema wakati wa mwisho ni nyakati za hatari. Walimu wengi wamekuja, unaamini nini?
Amen.
Unaamini nini? Amini kile Mungu amezungumza. Bwana asifiwe. Yeah, amini kile Mungu amezungumza, sio kile watu wamezungumza.
Yes.
Kama leo unasimama mahali hapa na kuongea kile ambacho hakimo katika neno la Mungu, kataza mimi. Askofu, ninasema hata kama ni katikati ya mahubiri naambia mtu ashuka tu. Usione baya lakini shuka tu. This is not the message you want to listen.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Hivyo tu. Kwani ni nini?
Si ndio?
Kwa sababu kama anapoteza watu, utachukua muda gani tena kuwarekebisha hao watu? Tunajua hiyo mambo. Tunasema hivyo kwamba unaamini nini? Unaamini kile Mungu amesema. Kwa kusikia sauti yake, kwa kuelewa kile ambacho amesema. This is the revealed word of God. Hii neno hii ni ufunuo ya kile Bwana ametupa sisi.
Amen.
Kila kitu ambacho tunaweza kuangalia, hii ndio reference yetu.
Ndio.
Na kama hakuna mahali hapa, hata kama ni nani amesema, hata kama ana ushawishi gani, hata kama ana nguvu gani, no way.
Amen.
We believe the word of God. We build our trust in the word of God. We abide by the word of God. That's our calling. Hakuna ingine. Hallelujah. Hakuna ujumbe ingine, hakuna mtu mwingine ambaye atupe ujumbe.
Ndio.
Sasa, how does faith work? Tumeona ya kwamba imani ni nini? Tumeona kwamba unapokeaje imani? Kwa hivyo hata imani inafanya kazi namna gani? Ukiangalia Galatians chapter 5 verse 6. Wagalatia mlango wa 5 mstari wa 6. Imani inafanya kazi aje? How does faith works? Baba, mtu wa Mungu ukifika hapo usome.
Maana katika Kristo Yesu, Galatians,
Hapo tu, uko sawa.
maana katika Kristo Yesu kutahiriwa hakufai neno, wala kutotahiriwa, bali imani itendayo kazi kwa upendo.
Amen. Kwa nini Paulo alisema ya kwamba katika Kristo Yesu kutahiriwa si kitu ama kutotahiriwa? Inamaanisha ya kwamba wale watu ambayo walikaa chini ya Torati waliachieve, waliweza kupokea kwa matendo. In other words, si kwamba tunaokolewa kwa matendo. Hatupokei mambo tunayopokea kwa matendo, but faith that works by love. Bwana asifiwe. Kwamba si kwamba wewe mtu ambayo ujione kama Mfarisayo umekamilika. Unakumbuka maombi ya Mfarisayo wakati alikuwa anaomba na mtosha ushuru? Alisema nini? Mimi Mungu, mimi ni mkamilifu, natoa fungu zangu kamili, nachunga taratibu za ibada, nashika, sio kama huyu. Halo? Sio kama huyu ambayo ni mwenye dhambi.
Ndio.
Lakini huyu alisema, Baba sistahili. Akapiga Baba sistahili, nihurumie. Haleluya. Alafu Yesu akasema nini? Aliyesikia maombi yake ni huyu. Ina maana kwamba hawa Wayahudi walikuwa wamejaa majivuno, maana waliona ya kwamba wako karibu na Mungu, wanashika Torati, wana agano. Ndio maana Paulo anasema kwamba kutahiriwa sio kitu ama kutotahiriwa si kitu, bali imani ifanyayo kazi kwa upendo. Nionyeshe kanisa ambayo ina upendo na nitakuonyesha kanisa ambayo iko na imani, full of faith.
Amen.
Maana kama wewe haupendi jirani yako, kama wewe haupendi yule unayekaa naye hata katika ibada, sasa wewe ni nani?
Yes.
Kama hauna upendo, wewe ni nani? Kama umejaa chuki, umejaa wivu, umejaa madharau, sasa wewe utakuwa na imani gani?
Ndio. Ndio. Yes.
Halo? Bwana asifiwe. Kila ambacho kinafanya kazi ni upendo.
Yaani wewe katika ibada ya leo, ukitoka katika ibada ya leo, you feel so loved. Ukiingia kwa ibada, you feel so loved. Unakuwa na fellowship, una feel accepted, una feel mahali ambapo unahitajika kuwa, kwa sababu kuna upendo wa ajabu na mambo yanakuwa rahisi. Hakuna kung'ang'ana. Where there is love, hakuna kung'ang'ana, hakuna strife. Unajua ni kwa nini watu wanapigana vita? Ni kwa sababu watu wanataka kuonekana. Sasa ukionekana alafu, halo, wakisema wewe ni mtu mzuri mkubwa, alafu so what? Wakisema una kipawa kubwa, alafu yale mambo unayafikiria ni ya mwili. Maana mwili inataka kujisifu, inataka kujiinua, inataka kujitambulisha, atambulike kwamba hako. Hiyo ni mwili. Kwa nini hawakunitambua leo? Kwa nini hawakuniona leo? Yaani hawakunitambua kwa nini? Hiyo ni mwili. Lakini sisi hatuko chini ya mwili. Tunaongozwa na roho ambaye roho inayonyenyekea, roho ambaye ina humble, ambaye inahesabu mtu mwingine kuwa bora kuliko yeye. Na hiyo ni upendo. Haleluya. Kama hauna upendo na mtu, hautamhesabu kuwa bora kuliko wewe. Yes. Hata hautaona uzuri wake, hata hautaona faida yake katika maisha yako. Lakini kama una upendo huo, unamjali, unaanza kuona faida yake. Kuna mtu mwingine ukimuuliza habari ya mchungaji, who is your name again? Kelvin. Ah, huyo siku hizi aliisha. Ah, huyo Kelvin. Ah, hata roho ilimtoka. Aliisha. Haya, habari ya fulani, ah, huyo aliisha. Hata siku hizi hakuja hata kanisani siku hizi. Ali backslide kabisa. Alikuwa anajifanya, lakini leo hayuko tena. Yaani roho ya aina hiyo, hiyo ni ya upendo kweli? Hapana. Na ukiona mtu anaongea hivyo, yeye mwenyewe ndiye ameisha. Yes. Maana kila ambacho kiko ndani ya moyo wako ndio inatoka. Hey. Kama umeisha kwa moyo ndio inatoka, si ni kweli? Bwana asifiwe. Lakini upendo, lakini imani inaonekana kwa upendo. Bwana Yesu akasema, Yohana akasema hivi kwamba kama wewe haumpendi, hauna upendo, hauna Mungu ndani yako na hata humjui Mungu. Alafu mahali pengine akasema ya kwamba yule mtu ambaye anamchukia ndugu yake ni kama mtu ambaye anatembea katika giza na amejaa vikwazo. Ukiona mtu ambaye anakwazika kwazika, halo, kuna mtu mwingine anakwazika kwazika sana, kitu kidogo amekwazika, kitu kidogo amekwazika. Hapana, let us love God. Amen. Tupendane sisi wenyewe. Maana hiyo ni mapenzi ya Mungu kwetu sisi. Nataka tuangalie kwa ya mwisho ni kwamba nataka tuone mfano wa imani ambayo ilifanya kazi kwa Abrahamu. Kwa ufupi, mfano tu wa imani. Tuangalie kitabu cha Romans chapter 4. Napenda nisomee from verse 18. Nataka tuangalie mfano wa imani kidogo, alafu nimalizie mahali pale. Romans chapter 4 verse 18.
Naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa,
Amesema ya kwamba aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa,
ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako.
Amesema ya kwamba Abrahamu aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. He believed in hope against hope. Praise God. Wewe imagine ya kwamba Mungu anazungumza na Ibrahimu, anamwambia unapata mtoto akiwa na 90 years na mke wake na 100 years na mke wake akiwa na 90 years. Kwamba Abrahamu alijua ya kwamba hana nguvu na uwezo wa kupata mtoto tena, alijua hiyo.
Ya kushikilia ili awe na imani. Maana kawaida ama nature ilikuwa inasema kwamba haiwezekani tena. Hayakuwa yanawezekana tena, lakini aliamini. Kwa nini Abrahamu aliamini? Hata kama indicators yote ni kwamba haiwezekani, lakini bado aliamini. Kwa nini aliamini? Hebu endelea. Sababu the following verses.
Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri kama miaka 100, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara.
Endelea.
Lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutoamini, bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu, huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi.
Kwa nini? Amen. Tunaona Abrahamu hapa hivi kwamba hakuona hali aliyokuwa ndani, lakini aliona yule mtu ambaye aliahidi. Amen. Alimuona Mungu ambaye aliahidi. Akasema ya kwamba alikuwa ameshawishika. Kiingereza inasema nini? He was fully convinced. He was persuaded. Yule ambaye ameahidi anaweza kutimiza. Haleluya. Hakuangalia hali yake, lakini aliangalia yule ambaye aliahidi, na alikuwa ameshawishika kwamba anaweza kutimiza kila ambacho ameahidi. Haleluya. Unajua Mungu wako? Do you know God that you believe? Abrahamu alimjua Mungu wake. Alijua kwamba anaweza kufanya mambo yote. Alijua hakuna kile ambacho kinamshinda yeye. Hata kama amekuwa mzee, anaweza kufufuka tena. Haleluya. Alijua Mungu wake na alijenga imani kwake, maana alimjua. Je, wewe unajua Mungu wako? Haleluya. Yes, know your God. Know your God. Ukijua Mungu wako mpendwa, hautasumbukana, hautakuwa na shaka, utamwamini yeye. Na utaenda na kile ambacho amesema, maana ni Mungu. Akamwambia Abrahamu, mbona Sara mke wako amecheka? Je, kuna kile kitu ambacho kisichowezekana kwa Mungu? Akaambia, mbona amecheka? Is there anything hard for God? Kila kitu Mungu anaweza. Hata katika hali yako anaweza. Haleluya. Mara nyingi tumeangalia hali zetu, tumeangalia kile ambacho tunapitia, tukaona kama ni kikubwa sana kuliko Mungu, tukakosa hata kuamini kama Mungu anaweza, tukaona kama haiwezekani tena. I want you to choose today. Kila ambacho daktari amesema juu ya maisha yako, pengine amesema wewe unaenda, ni kweli kulingana na taaluma yake, anaona kama wewe hauna uponyaji tena, hauna remedy tena, lakini Mungu anasema nini? Alipigwa tukapata nini? Kupona. Alipigwa tukapata kupona. Haleluya. Akasema mahali pengine ya kwamba nimewasamehe dhambi zenu zote na kuwaponya kwa magonjwa yenu yote. Amesema hivyo. Yeye hakusema magonjwa he never categorized the sickness. Alisema yote. Believe in that word. Stand by that word. It's now you to choose today. Amua leo. Utasimama na kile ambacho daktari amesema ama kile Mungu amesema. Haleluya. Unasimama na kile ambacho hali yako inasema ama kile Mungu amesema juu ya hali yako. Pengine unaona kama haiwezekani. Nataka nikwambie leo inawezekana. Maana hakuna kile ambacho haiwezekani kwa Mungu. Just believe. Amini tu. Amini tu. Haleluya. Amini tu. Na Mungu anafanya. Anafanya. Yule Mungu ambaye alifanya bikira akawa na mtoto. Just imagine. Ambaye haingii kwa akili yetu. Kwamba bikira anapata mtoto. Ni huyo Mungu ambaye ni Mungu wako leo. Na yuko tayari kufanya mambo ambayo hayawezekani kwa maisha yako. Unahitaji tu kuamini. Amini yeye. Haleluya. Amini yeye. Sijui ni kitu gani imekuzuia kuamini. I want to encourage you today. I want to challenge you today. Kwamba amini huyu Mungu ambaye anaweza. Amini kila amesema. Maana kila amesema ni kweli. Is a true God. Ni Mungu wa kweli ambaye tunamwamini yeye. Amini kila amesema katika maisha yako. And it will happen. Ni kuamini tu. Haleluya. Huyu mtu ambaye Huyu akida wa Syria akaenda kwa Elijah, akaambia enda ujichofye mara 7, na akasema kwani hakuna mito kule Dameski kwamba nikuje nioge kwa hii maji chafu hii? Alafu watumishi wake akamwambia nini? Kama angekuambia toa gharama nyingi si ungetoa? Hata amekuambia tu ingia tu kwa maji na kushinda. Wewe ingia tu kwa sababu amesema hivyo. Na akaamini akaingia tu. Alipona ama hakupona? Nataka nikuambie siku ya leo. Pengine hata unaona kile Bwana amesema kama haiwezekani. Pengine unaona kama katika akili yako kama haiwezi fanyika. Lakini amini tu maana amesema. Maana yeye ni Mungu na anaweza. Hallelujah. Just believe. Amini tu. Tenga imani yako kwake. Yes, katika karne hii ya mwisho amini Mungu. Tegemea Mungu. Watu wengi wameteseka sana. Wengine wamekimbia mpaka mahali pengine. Hata natafuta Mungu, usitafute mtu wa Mungu, tafuta Mungu.
Amen. Yes.
Yaani unaweza rudi chini namna gani kutafuta mtu wa Mungu? Si umtafute tu Mungu. Haleluya. Na amesema anapatikana. Badala ya kuhangaika Nairobi hii mpaka Mombasa, atunatafuta mtu wa Mungu.
Hallelujah.
Hatukuambiwa tutafute mtu wa Mungu, tutafute Mungu. Haleluya. Tutafute Mungu.
Amen.
Sasa hii watu wamehangaika sana kutafuta watu wa Mungu. Hata tena mnatupatia tabu. Maana unanitafuta unakuja kwangu, ninaongea na wewe, sasa ninaanza kujaribiwa. Sasa nitasema nini huyu ni convince yeye akae hapa? Maana naona yule mshiriki mzuri amekuja kwangu leo, sijui nitafanya nini nimconvince akae wapi. Hata naongea na sukari yangu kidogo ili ni ukwame mahali hapo. Wacha kuweka watu wa Mungu majaribio nini? Tafuta Mungu, sio watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Maana ukipata Mungu umepata kila kitu.
Glory. Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo ninasema hivi, nimesema ya kwamba imani ni kuwa na uhakika ya mambo unayotarajia. Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani sio kuona. Sio ile ya Tomaso alisema mpaka nishike kwa alama. Kuna washirika wanasema kwamba mpaka nishike kwa alama ndio niamini. Kweli ati Mungu anafanya kweli, kwanza nishike kwanza kwa alama. Hiyo ni alama, hiyo ni imani ya kidunia hii. Ile ya kushika alama ni imani ya wapi? Ya hapa duniani. Ile imani ya Tomaso. Na unajua Yesu alimwambia nini? Aliposema, oh, kumbe wewe ni Yesu. Now I believe. Ambaye Thomas, heri yule anayeamini pasipo kuona kuliko yule ambaye anaamini baada ya kuona. Unataka kuwa Tomaso pia uambiwe hivyo? Believe God. Believe what he has said. Amen. Bishop, karibu.
Bwana Bishop, ombea wale wako na mahitaji.
Amen.
Pray for them.
Hallelujah.